Dakika 90 za kutafuta mshindi wa tatu kunako michuano mifupi ya Ngao ya Jamii katika kufungua dirisha au pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimeweza kutamatika. Ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union Wanamangushi. Tunajua hawa walitolewa hatua ya nusu fainali, Simba akitolewa na Young Africans, lakini Coastal Union wakitolewa na Azam FC ambao leo kivumbi kitakuwepo cha mchezo wa fainali. Katika mchezo huu tumeshuhudia Simba wakiondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la Saleh Karabaka dakika za mwanzoni kabisa za mchezo, na ndilo ambalo limewapa Simba kumaliza katika nafasi ya tatu katika Ngao ya Jamii. George Ambangile pamoja na Hansrafael, kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviandika kuhusiana na mechi ambavyo wameweza kuitazama, lakini mambo ambayo yanazungumzwa baada ya mechi. Moja kati ya kitu kinachozungumzwa kwa sana ni namna ambavyo Simba wanatengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. Tunajua kwamba hata kocha Fadlu Davids aliweka wazi kwamba kuna shida ambayo anaiona kwenye kikosi chake ni eneo la mwisho la umaliziaji, kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi lakini umaliziaji limekuwa changamoto. Na taarifa akasema kabla dirisha la usajili halijafungwa, ambapo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 mwezi huu, bado takriban siku 4 tu kuweza kufungwa kwa dirisha hili kubwa la usajili. Wako katika rada za kuweza kusaka mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu kwa upande wake, kwa sababu Freddy Michael Kubra anaonekana hatoshi kwa kocha Fadlu Davids. Hansrafael Mombeki ameweza kuandika haya mara baada ya maneno kuzungumzwa na watu wengi. Ameandika kwamba kama kuna kosa linafanywa na baadhi ya mashabiki wa Simba ni kuifananisha timu yao na Yanga, ni kutaka Simba hii mpya icheze mpira mzuri na kufunga goli nyingi kama Yanga. Mashabiki wa Simba mnatakiwa kujua timu yenu bado ni changa, 90% ya wachezaji ni wapya, bila kusahau wana umri mdogo. Kwa jicho la kawaida unaona idea za mwalimu Fadlu, unaona njaa na utashi wa wachezaji, unaona manunguniko pale wanapokosea. Ni wazi timu inapambana kushinda, ila bado muunganiko unakosekana. Yanga kucheza aina hii ya football na kujenga hiki kikosi walihitaji muda. Hata Simba mnatakiwa kutoa muda wa kujenga kikosi chenu, ila mkitaka vitu vizuri kwa haraka mtawatia pressure hao wachezaji na kuwatoa mchezoni. Guys, timu haijengwi kwa siku moja, ndo kitu ambacho Hansrafael Mombeki amekiandika, kwa sababu ukitazama mara baada ya dakika 90 kutamatika, hata komenti za mashabiki wa Simba wameonyesha manunguniko yao kutokana na performance ambayo leo imechezwa, namna ambavyo timu yao imecheza. Tukumbushe kwamba Azam FC walipocheza na Coastal Union walitandika mabao 5-2. Hivyo Simba kwa kikosi chao na imani yao kubwa, huenda mashabiki walitamani kuona Simba inafunga magoli ya kutosha kutokana na namna ambavyo wanatengeneza nafasi, lakini imekuwa tofauti. Kwa upande wa George Ambangile ameweza kuandika mambo haya yafuatayo mara baada ya kuzitazama dakika 90 za mchezo. Pia amemzungumzia mchezaji Che Malone Fondoh, anasema kwamba msimu uliopita alikuwa anacheza zaidi left center back, yani beki wa kati kwa upande wa kushoto, ambapo angles za passing zilikuwa zinampa shida. Ndio maana msimu uliopita alikuwa anapenda zaidi carries kuliko passing, yani kutembea zaidi na mpira kuliko kupiga pasi zaidi, tunaita angle bears. Mguu wa kulia halafu yupo kushoto. Katika mechi mbili nilizomuona dhidi ya Yanga na Coastal Union leo, msimu huu anacheza kama right center back, yani beki wa kati upande wa kulia. Hii inampa faida kupokea mpira mwili akiwa ameufungua kwenye mguu wenye nguvu, inamruhusu zaidi kupiga pasi akiwa comfortable. Ndiyo maana katika mechi mbili zilizopita amekuwa akipiga zaidi pasi za mbele na kupunguza kukokota zaidi mpira kama akicheza left center back. Inampa faida kuzuia pembeni ya uwanja akiwa na muundo mzuri kimwili, wide defending, channel defending. Che Malone na faida ya kupiga zaidi vertical passing za mbele.
Hii inawarahisishia viungo waliopo mbele yake kupokea pasi haraka tena nyuma ya mstari wa kwanza wa pressure timu pinzani, mstari wa mashambulizi. Maana yake timu inasogea juu zaidi. Help progression. Sehemu moja tu kuongeza umakini kwa kupunguza kufanya vitu visivyo vya lazima, fanya mchezo kuwa simple. Bado ipo hii kwenye game yake. Note, naendelea kumwangalia golikipa Kamara, moja kati ya golikipa ambaye ameonyesha kiwango kikubwa hasa katika mchezo huu wa leo. Tumemshuhudia golikipa Kamara ameweza kufanya vitu vya kitofauti sana, confidence yake kuwa kubwa na saving nyingi ambazo ameweza kuzifanya kwa upande huo. Haya ndio mambo ambayo ameandika Hansrafael Mombeki pamoja na George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika 90 Simba dhidi ya Coastal Union, na Simba wakafanikiwa kuondoka na bao 1-0 kunako huo mchezo na kufanikiwa kumaliza nafasi ya tatu katika ngao ya jamii. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za huo mchezo, unahisi nini bado kipo shida kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba? Nini kifanyike ili timu endelee kuimarika zaidi na kuwa kwenye ubora ambao mashabiki wengi wanatamani kushuhudia mara baada ya sajili za kutosha, almost sajili 13 kuweza kufanyika katika kikosi chao? Utatujuza, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.